Bodi ya kudhibiti vileo kaunti ya Uasin Gishu imenasa pombe ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3 ambayo inashukiwa kuibwa na mshukiwa mmoja akatiwa mbaroni. Pombe hiyo ilipatikana imehifadhiwa katika jumba moja Mahame katika kaunti ndogo ya Soi. Akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya kaunti, Koiya Arap Maiyo ambaye ni mkurugenzi wa bodi hiyo amedokeza kuwa zaidi ya katoni 300 za pombe aina ya Viceroy na Fourth Street zilinaswa na maafisa wa polisi baada ya kupata ripoti kutoka kwa wakazi na maafisa wa utawala.
And the Alcoholic Drinks Control Board.
There is an active and ongoing crackdown on illicit brews and alcoholic drinks in our sub-county and in our entire county of Uasin Gishu, whereby we are coordinating with the county government and other agencies. And today you can see the fruits of the ongoing crackdown.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN. Nasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi na pia kwa wewe mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN.